Sheria ya watu wenye ulemavu inayolenga kuhakikisha haki za watu wenye ulemavu katika elimu, ajira, huduma za afya, ushiriki wa kisiasa pamoja na upatikanaji wa majengo na maeneo ya umma. Rais Ruto amesema kuwa sheria hiyo itasaidia kuondoa vikwazo vya kimfumo ambavyo kwa muda mrefu vimezuia wanaoishi na ulemavu kupata huduma na fursa muhimu. Aidha, rais pia amesaini kuwa sheria mswada wa nyongeza ya fedha kwa serikali za kaunti mwaka 2025 ambao utaongeza ufadhili wa kaunti ili kusaidia usambazaji wa rasilimali kwa usawa na kuboresha utoaji wa huduma za ugatuzi.
It has been my singular honor and duty this morning to sign into law the Persons Living with Disability Bill 2025, a progressive piece of legislation that reaffirms the dignity and rights of all people living with disabilities in Kenya. Assenting to the Persons with Disabilities Bill into law concludes the long journey of repealing the Persons with Disabilities Act number 14 of 2003. Additionally, the law fortifies the legal framework protecting the rights of persons with disabilities by offering clearer definitions, strengthening protections against discrimination, and mandating the implementation of affirmative action measures across various sectors. To all the people, fellow citizens living with disability in Kenya, this framework provides a robust, inclusive framework that provides all the necessary incentives, necessary safeguards to make sure people living with disabilities live their full lives as the rest of society. Let me express my gratitude to the Honorable Senator Crystal Asige, and she is in our midst. Crystal Asige, congratulations. You have done the best for the people living with disability in Kenya, for the people of Kenya, and for humanity. Let us give her a round of applause.
Mtazamaji, moshi mweusi.